Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kufanikiwa ni lazima, usidanganyike. Ni somo zuri ambalo litakusaidia kubadilisha maisha yako na kuanza sasa kuona mafanikio hatua kwa hatua. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, kufanikiwa ni lazima, usidanganyike. Kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Unapomwamini Mungu katika maisha yako na kumtegemea katika maisha yako, uwe na uhakika kufanikiwa ni lazima. Mungu anaongea na Yoshua na sasa anaongea na wewe kwamba kufanikiwa katika maisha yako ni lazima. Sasa tutakwenda kuangalia mambo manne ambayo huwa yanajitokeza kila wakati kutaka kukuzuia usifanikiwe. Sasa ukishayaona hayo mambo, basi yaambie, mimi sidanganyiki, lazima nifanikiwe kwa kuwa nimeamriwa kufanikiwa. Na utaanza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, watapigana na wewe, watainuka watu kukuzuia kwa maneno na kwa vitendo ili usifanikiwe. Sasa wewe usikubali, songa mbele. Kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza na mstari wa 19, Biblia inasema hivi: nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana, nikuokoe. Kwa hiyo Mungu atawaruhusu wakuzuie, waseme vitendo vya kutaka kukuzuia. Wewe usiogope, usifadhaike. Mungu yupo kukuokoa. Kwa lugha nyingine, Mungu yupo kukusaidia na kukuvusha. Wewe katika akili yako jua kwamba kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima. Hakuna kitu chochote, hakuna mtu yoyote wa kuweza kuzuia wewe usifanikiwe. Kwa lugha nyepesi, labda wewe mwenyewe uamue kutokufanikiwa. Lakini kufanikiwa ni lazima pale unapojua kwamba ni haki yako kufanikiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo chukua hiyo na utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Jambo la pili, kusemwa vibaya. Sasa hapa kusemwa vibaya inaweza kuwa kukuchafua jina lako ili usikubalike katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Inawezekana kusemwa vibaya au kusema uongo ili kuharibu jina lako au kuharibu biashara unayofanya au kuharibu nafasi ya kazi uliyokuwa nayo na kadhalika na kadhalika. Ukishavisikia vitu hivyo, usiogope wala usifadhaike. Wewe songa mbele. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kuumia wala kukasirika. Tambua huo ni uongo wa adui. Achana nao, upuuze. Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa ni mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo yale mawe yatakayorushwa kwa maneno au kwa vitendo, ukishaanza kuyatafakari, ukishaanza kuyapokea, Ujue umepigwa, ujue umeumizwa, lakini ukijua hayana impact yoyote kwenye maisha yako, hayawezi kukuzuia kufika unapotakiwa kufika, ile silaha inapoteza nguvu, na utaona Mungu akikusaidia kuvuka hatua kwa hatua. Kwa cha kwanza, elewa hakuna wa kukuzuia usifanikiwe katika maisha yako. Yawe maneno yanasema, yawe watu wanakuja mbele yako, utavuka, utavuka ukiwaona. Ichukue hiyo na utaona mabadiliko katika maisha yako. Jambo la tatu, unaweza kuona mambo ni magumu au unaweza kuona kama hakuna njia ya kufanikiwa kwako. Usidanganyike, njia ipo. Wewe endelea kumwamini Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Paulo na Sila walikuwa gerezani, na mazingira ya kutoka gerezani yalikuwa yanaonekana kama hayapo au njia haipo, lakini Paulo na Sila walimwamini Mungu. Waliamini njia ipo, hata kama waioni, lakini njia ipo. Kwa hiyo wakakataa kudanganyika na mazingira walioyaona, wakamwamini Mungu kwamba njia ipo. Kwa hiyo wakaendelea kumwomba Mungu huku akimsifu Mungu, huku akimshukuru Mungu. Sasa wakati wanafanya mambo hayo yote, ndipo njia ilipofunguka. Wakaanza kuona ile njia ambayo Mungu amewafanyia. Gereza, milango ya gereza ikafunguka, wakatoka. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, hata kama unaona hali ya biashara kama ni ngumu, usidanganyike, njia ipo. Hata kama umeajiriwa, unaona kama mazingira magumu yamekuzunguka, usiogope. Wewe umwamini Mungu, muombe Mungu, msifu Mungu, akili yako ijue kabisa iko njia na nitavuka, hata kama ionekane, nitavuka. Kwa kadri unavyomwamini Mungu, unamfurahisha Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama kumwamini. Utaona vitu vinafanyika vikubwa kuliko vile ulivyotarajia. Kwa hiyo siku zote, hata kama huoni njia, haimaanishi njia ipo. Njia ipo. Wewe angalia neno linachosema, usiangalie mazingira yanavyosema, na utaona mambo makubwa Mungu akikufanyia. Jambo la nne, inawezekana ulianguka kiuchumi au umeanguka kiafya, hali ni mbaya, na watu waliokuwa karibu wanakuambia wewe huwezi kuinuka tena, na wewe ndani yako umekubali kwamba huwezi kuinuka tena. Umefanya kosa kubwa sana, umekubali kudanganyika. Na kushauri usikubali. Anza kumwamini Mungu kwamba kuna kuinuka tena, kwamba kuna kuinuliwa tena. Kumbuka Yesu alipigwa akafa, lakini siku ya tatu akafufuka. Na wewe utafufuka tu. Hata kama watu wanasema kwamba hutainuka tena, utafufuka. Yesu alipozikwa walifikiri hatatoka tena, lakini siku ya tatu ilipofika akafufuka. Na wewe una siku ya tatu ya kwako ya kutoka. Kwa hiyo usifadhaike, utatoka. Mwamini Mungu. Kwa kadri unavyomwamini Mungu na kujua kwamba utatoka, Mungu ataanza kukupa maarifa mapya. Mungu ataanza kufungua akili yako, utaanza kuona vitu vingine vya kufanya, vya kukutoa mahali ulipo na kukuingiza mahali pengine. Rumi 8:37 mpaka 39, Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo Wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana Yesu. Hata wewe utashinda. Inuka sasa. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Barikiwa.
I'm only human. I'm just a